Kuna kipande kidogo hivi cha video ambacho kimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kikimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na mdada fulani hivi ndani ya gari. Ehe, ni video ambayo kidogo kama imefanya walimwengu wakaizungumzia kutokana na kwamba kulikuwa na kama ukaribu fulani hivi ambao ulikuwa unaonyesha kwamba labda watakuwa ni wapenzi ama Diamond atakuwa ameoa mke wa pili. Sasa bana, Diamond amekuja kurekebisha kauli hizo za walimwengu na kuweka wazi kwamba hajaoa mke wa pili, tofauti na namna ambavyo watu wanamfikiria sasa hivi, na pia kuweka wazi kwamba video hiyo ni kipande cha video ambayo anakwenda kuiachia very soon mwaka huu, mwezi huu wa 10. Hiyo mara tu baada ya kuachia video nyingine mpya ambayo inajulikana kama Msumari, na kuahidi mashabiki zake kwamba mwezi huu wa 10 itakuwa ni mwezi wa burudani, wakati anasubiri kutiki tarehe 29 ya Oktoba hii hapa. Sasa Diamond Platnumz bana alikuwa ameshare moja kati ya nitasema kwamba ujumbe kupitia Instagram ya kwake akiwa anajaribu kuweka hili swala sawa, na nikimnukuu alichokuwa amekiandika kupitia Instagram ya kwake, Diamond Platnumz bana alikuwa kama amejaribu kuelezea kiundani, na akawa ameandika hii Insta story ambayo ama Instagram post ambayo ilisomeka kwamba naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba akaongeza mke. Hapana jamani, sijaongeza, msinipe ujasiri nisokuwa nao. Na clip nyingine inasambaa, niko kwa gari na msichana. Hiyo ni video yangu nyingine ambayo pia inatoka soon. Huu mwezi ni wa raha na burudani tu, mambo ya ugomvi na wife aku mie staki. Yes, ndo ujumbe ambao Diamond alikuwa ameandika kupitia Instagram ya kwake. Ameweka wazi kabisa kwamba hataki ugomvi kabisa na mke wake, na ameahidi kwamba mwezi huu wa 10 itakuwa ni mwezi wa burudani, na ana video nyingine pia ambayo itakuwa inakuja mwezi huu wa 10. Sasa kama ulipenda kitu ambacho alikifanya kwenye video ya Msumari, tegemea kwamba kuna video nyingine pia ambayo ipo njiani itakuwa inadondoka uraiani very soon. Lakini pia kuhusiana na swala la kuwa mke wa pili, mwenyewe ameweka wazi na kusema kwamba hana ujasiri huo. Anasema kwamba walimwengu wasije kumpa ujasiri ambao yeye binafsi anahisi kabisa kwamba hana. Lakini kwa namna ambavyo namjua Diamond Platnumz, unahisi kabisa kwamba amekosa ujasiri wa kwenda kuwa mke wa pili, ama ndio kidogo hataki tu maneno na walimwengu, sababu kuhusiana kusema kwamba hana ujasiri huo, wakati namjua baba Simba la Masimba Dangote bana, ni tofauti na hizi kauli ambazo anazitoa, lakini inawezekana mwamba kabadilika, I don't know. Anyway, point ya msingi hapa ni kwamba Diamond ameahidi kwamba kuna video mpya ambayo itakuwa inakuja, lakini pia ameweka wazi na kudhibitisha kwamba hajaoa mke wa pili, tofauti na namna ambavyo walimwengu walikuwa wakimfikiria. Una maoni gani kuhusiana na hili bana? Drop pale chini kwenye comment section. Hii hapa ni Rama K Online.